Wow, maisha ya kuolewa na ambavyo sasa hivi na vile ambavyo nilikuwa sijaolewa, mimi naona hakuna kitu ambacho kimebadilika sana zaidi ya kujua tu na kumwandaa mumeo, sababu mwanaume siku zote kama mtoto. Kumwandaa mume wangu, kujua kwamba anapenda nini, hataki nini. Kama saizi asubuhi nimeamka leo Ijumaa, natakiwa nimwandalie mume wangu kanzu, kama ni chafu basi lakini ifuliwe tangu jana mapema. Ninyooshe, nimuandae, nyumba inukie udi, unajua tena. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo natakiwa kuvifanya kwa mume wangu. Yaani vitu ambavyo vya kawaida ambavyo ni vidogo vidogo sana mtu anaweza akavichukulia hizi, lakini ni vizuri kumfanyia mumeo. Atakuwa anakupenda kila siku na kukumbuka hata akiwa mbali na wewe, anakukumbuka the way ambavyo unavyomfanyia. Ina maana akienda hata sehemu nyingine hawezi kuvipata, ataenda lakini atarudi. Na vile vile Shishi wa mwaka jana sio Shishi wa mwaka huu, kwa sababu tayari nimeingia kwenye ndoa, basi lazima nihimili mikiki ya ndoa yangu na kuweza kuiheshimu ndoa yangu. Nikiwa nje basi huko nakuwa kwa mashabiki nakuwa Shilole, na nikiwa ndani ya nyumba mimi naitwa Zuwena, mke wa Ashraf. Kwa hivyo lazima niheshimu familia yangu, na kwa sababu nina watoto, na kumheshimu mume wangu ili maisha yaendelee kuwa mazuri, yenye furaha na ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mume wangu mipaka yake kwenye maisha yangu ni kazi yangu. Na kwanza mimi siwezi kusema ananiwekea mipaka, kwa sababu kazi zangu bado anazisupport. Na kunisihi tu katika kazi ninazozifanya nimkumbuke sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikiwa naenda kwenye show naenda naye ananisindikiza. Nikiwa naenda kurekod bado atakaa anisindikize. Ndio kazi ambayo amenikuta nayo. Kwa hiyo ni kuiacha mara moja ni vigumu. Kwa hivyo kama mume wangu hajaniwekea mipaka yoyote, zaidi tu kuniambia kama mke wangu punguza kile ambacho unakifanya, kipunguze taratibu ili uweze kuwa mwanamke mwenye staha na kumpendeza Mungu. Huwezi kuamini mpaka dakika bado natongozwa. Kwa hiyo simu nyingi zilizokuwepo zilikuwa za mapenzi, za kunihitaji watu tofauti tofauti, lakini mpaka sasa nimeolewa, lakini bado vitu hivyo vinaendelea. Sasa sijui watu bado hawajakata tamaa, I don't know why. Ninajua password ya mume wangu, anajua password yangu. Kwa hiyo ukijivuruga we dada wa mtaani, kuna wale ambao sometime wanataka kujaribu kuvuruga ndoa za watu, nawaambia kwamba vitu naviona, wasidhani kwamba kuna kitu kinakionekana, vitu vinaonekana na mimi vitu vinaonekana. Kwa hiyo tuko vizuri, tunaaminiana sana. Kizuri nilichokiona zaidi ya kuongeza heshima, nimekuwa naheshimika sana tofauti na zamani nilivyokuwa tu sister du, yani mtaani hivyo mashabiki wananichukulia tu yayaye. Lakini sasa hizi wenyewe wanaheshimu, wanajua sister yetu sasa hizi ana mumewe, ameolewa. Hiyo ni heshima kubwa sana, na yeye pia nimemwekea heshima kubwa kwa jamii na kwa watu ambao wanatuzunguka. Wasanii wenzangu wa kike ambao wanahisi labda wakiolewa thamani ya muziki wao itashuka ama watakuwa wasikike tena, hapana. Ni uoga wao tu. Kuna wengine hata maskini ya Mungu mpaka leo, mpaka wengine wamefariki hawajawahi kuona thamani ya kuolewa na hawajawahi kuingia hata kwenye ndoa. Kwa hivyo kuolewa pia wakati mwingine ni bahati ya mtu. Kwa unaweza ukakaa ukapambana wewe na usipate hata kukwambia dada nikuoe tu hata kwa siku tatu ili ukatoa gundu. Kwa hivyo kama unapata mtu anakuoa, huyo ni mtu ambaye anakustiri. Kubali kuolewa, fanya muziki wako kama kawaida, kwa sababu hajakukataza kufanya muziki. Kwa hivyo wasanii wenzangu, wanawake wenzangu ambao pale mnapata bahati ya kuolewa, kubali kuolewa, lakini upate mtu ambaye ni sahihi kwako. Sio kwamba tu unaolewa mradi unaolewa, hapana, kwa kufuata mkumbo. Olewa kwa malengo, olewa kwa mtu unayempenda, olewa kwa sababu umeamua kuolewa na mtu ambaye upo naye katika maisha yako. Sawa, kwa sababu kuna watu wengine wanakurupuka tu, fulani kaolewa mimi nikaolewa, hapana. Hiyo itakuwa ngumu na utashindwa kuleta thamani ya ndoa. Kwa hivyo mimi kama hivi tangu nimeolewa, lakini bado nafanya show kama kawaida. Siku ya kwanza tu mimi nimeolewa, kesho yake nikaenda kufanya show. Kwa hiyo nimetoka kwenye show nimerudi tena, sijakaa hata ni vile yani, lakini napiga kazi kwa kwenda mbele. Mpaka dakika mimi bado nafanya kazi zangu ambazo hazihusiani hata na mambo yangu ya ndoa. Kwa hiyo mume wangu anatambua thamani yangu kwenye muziki wangu na thamani yangu kwa mashabiki wangu, na ndio maana ananiruhusu kufanya chochote ambacho kinahusu muziki wangu na maisha yetu kwa ujumla. Mimi of course tangu nimeolewa sijawahi kukutana na dadangu. Kwa mpaka hasira zake zikimuisha na mimi hasira zangu zikiisha, bado tutaweza kukutana.
Sisi ni binadamu, kila mtu anakuwa na hasira zake. Kwa hiyo hasira zinakujaga tu zinaisha, baadaye mtu unakuwa tena pamoja, kwa sababu ndugu kugombana kwa siku zote huwa haiwezekani. Kwa hivyo yataisha tu, mimi naamini. Ajue tu kwamba alikuwa anahisi, unajua dada yangu tatizo ni kwamba alikuwa anahisi mimi naolewa na mtu ambaye sio sahihi, labda tu mtu alikuja kwa ajili ya kuchuma mali zangu, au ni mtu tu alikuja labda hakuwa na mapenzi na mimi. Nimtoe hofu tu, alikuwa anajua mume wangu mimi ni swala tano, mwanaume wangu mimi anapenda Mungu, mume wangu mimi sio hivyo. Amemuona labda mume wangu mtoka katika maisha ya chini, akaona sasa mdogo wangu mbona kama anapata tu mtu wa maisha ya chini. Lakini nimwambie tu kwamba dada yangu, maisha hayaangalii mtu mwenye pesa. Huyu kaka ni mtu ambaye ni mwema sana kwangu, ni mtu wa wasiwasi yeye, ni mtu ambaye ananipenda na kujali na kujali familia yangu. Vitu vingine vya kawaida, sisi sote ni binadamu. Ajue kwamba nimeolewa na mtu sahihi na ambaye ananipenda na kupenda familia yake wote. Unajua katika familia sio kila mmoja atakupenda. Kwa hiyo kuna matatizo tu hapo yanajitokeza, na hususan katika familia mkiwa watu wengi, kuna maneno yanachukua ya uchochezi ambayo yanaendelea kumfanya mtu aonekane mbaya. Lakini mimi mpaka dakika hii sijamuona bado mume wangu mbaya au ana tatizo. Naona tu ni mwanaume ambaye ananipenda na kuendelea kunilingania katika mambo ya dini, niweze kumkumbuka Mungu katika vitu ninavyofanya, lakini nimkumbuke Mwenyezi Mungu. Sababu yeye ndo ananipa uhai na pumzi. Kwa nini nisiweze kumrudia yeye na kuweza kusema asante Mungu kwa hivi kidogo ulichonisaidia. Yeah, mwanae anakujaga akiwa ameshatoka shule, kwa sababu bado anasoma chekechea na bado anahitaji kuishi na mama yake, kwa sababu nitakuwa na mnyima uhuru kusema nimchukue kwa sasa. Mama bado ana uwezo wa kukaa na mwanae. Bado ni mdogo, na mtoto hana miaka, bado na miaka mitatu si miwili. Kwa hiyo siwezi kusema namchukua, itakuwa uongo. Ila anapokujaga kumsalimia baba yake huwa anakuja hapa, tunakaa naye siku mbili tatu, then anarudi kwao. Kwa hiyo bado ni mtoto ambaye anahitaji malezi ya mama. Kama mimi mzazi siwezi kukubali mtoto wangu akaenda kuishi kwa sehemu nyingine kati mama nipo na naweza kukaa na mwanangu. Kwa hiyo mimi naisupport hii kwamba mtoto anatakiwa kukaa kwa mama yake ili aweze kupata malezi ya mama vizuri. Upendo ambao ninao ni mkubwa sana, baba yake mwenyewe anajua, bibi yake anajua, hata mtoto akija mama yake pia anajua kwamba mtoto ametoka kwa mama yake mkubwa. Kwamba mtoto akitoka hapa amependeza, ana afya nzuri, ana enjoy, mpaka mwenyewe anakumbuka kwamba nipeleke kwa mama mkubwa. Akifunga tu shule anaambia nipeleke kwa Shishi. Kwa anajua kwamba akija huku kuna full bat. Unadai kwa nini nilibebwa na gari ile ambalo halikuwa maalum kwa ajili ya harusi yangu, wakati tayari gari la maalum kwa ajili ya harusi yangu lilikuwepo. Ilikuwa limeshalipiwa kila kitu. Lakini dereva hatukujua kama alikuwa ni mlevi. Wakati mimi nipo saluni, gari imekuja paka pale American Nails, and nikamwambia gari iende ukumbini ikapambwe kwa ambaye mpambaji, ipambwe alafu iletwe pale saluni kuja kunifuata nikiwa tayari. Huwezi kuamini, muda umefika, gari bado liko kule kule, halijaletwa hata saluni, bado liko sehemu ya tukio. Dereva akipigiwa simu hapatikani. Nikimpigia mtu naambiwa gari liko hapa, lakini hamna mtu wa kuliendesha kwa sababu funguo hatuioni. Muda imefika mpaka saa 4, mimi natakiwa kufika ukumbini, sijafika ukumbini. Gari naliona, napigiwa simu kabisa, picha gari liko pale, lakini haliwezi kuja huku kwa sababu funguo haipo na mtu ambaye anatakiwa kuendesha ameshazima, amelala. Imagine, siku yako ya muhimu sana. Ikabidi tu mule ndani kwa kuna watu wa Samaria wema wakanisaidia, walikuwa na gari lao, wakanibeba kwenye hiyo gari niwahi kurudi kwenye shughuli yangu na mume wangu. Yule dada ni mwema sana, Mungu akubariki, japokuwa jina lako limenitoka. Lakini nashukuru sana uliweza kunisaidia na kunipelekeza katika gari lako aina ya Harrier na kunipeleka katika shughuli yangu, uliwaisha. Lakini yote ni kwamba Mungu labda kuwa na makusudi yake pia, labda ile gari langu kwa limeandaa, labda ilikuwa kuna jambo baya lingetokea. Kwa hivyo nilipanda gari ambalo halikuwa maalum kwa ajili ya harusi yangu, lakini namshukuru Mungu tuliweza kufika salama na watu hawakuweza kujua kilichotokea. Walijua labda nimekuja na gari mkubwa mzuri wa dunia, lakini nililetwa na Harrier ambayo haikuwa gari maalum kwa ajili yangu. Gari ilikuwa maalum kwa ajili yangu, nitatumia picha na mtaiona. Wazo kabla ya kupewa gari nilikuwa nataka niite Uber ije kunichukua nipeleke kwenye harusi yangu, na tuliwahi nisiwauzi watu ambao wameshajaa katika ukumbi. Hayo matatizo yaliyotokea katika harusi yangu siku ya mwisho. Kwa hivyo Uber ingehusika kama gari ingekuwa halipo. Mimi maisha kwangu yote siku zote ni ya kawaida. Always naishi kama mimi, na nakusihi na wewe mtu ambaye upo mtaani, usipende kuishi maisha ambayo ya kuigiza. Be you, utakuwa smart hata mbele za Mungu.